Wananchi 175 ambao walisalia katika malipo ya fidia ya awamu ya kwanza na awamu ya pili baada ya kupisha na kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika bonde la mto Ruhila ambao ni chanzo cha maji ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Songea SOUWASA. Hatimaye serikali kupitia waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso amekabidhi hundi ya fedha ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 925 kwa ajili ya kulipa fidia hiyo na kukamilisha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2.8 katika fidia yote ya bonde la mto Ruhila, huku akiwataka watumishi wa mamlaka hiyo ambao wanasimamia malipo hayo kuhakikisha wanalipa mapema fidia hiyo.
Wanayadai leo na ikabidhi, naomba kesho fedha zao wananchi wazipate. Sije tunakabidhi hapa hati alafu tena watu wetu ambao wanahusiana na malipo wanaanza tena kuleta michakato, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Hapana, ni kijana bwana, ukizingua tutazinguana. Kwa hiyo kama kuna utaratibu ambao unatakiwa kufanyika sasa hivi ni mapema, tumalize mkutano, mwende mkafanye taratibu za kibenki, mwape utaratibu watu kesho wapewe fedha zao.
Baada ya kutoa fedha hizi, ukichukua ile milioni 500 ukajumlisha bilioni 1.41 ukajumlisha na hizi za leo milioni 925.33, fedha yote ambayo imeshalipwa sasa kwenye bonde la Ruhila kama fidia ni shilingi bilioni 2 na milioni 800.
Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wananchi kutumia vibaya fedha za fidia ambazo zinatolewa na serikali. Hivyo wananchi ambao wamelipwa fidia kutoka bonde la mto Ruhila wametakiwa kutumia vizuri fedha hizo.
Mnamo mwaka 2003 Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira SOUWASA kupitia halmashauri ya manispaa ya Songea ilifanya uthamini wa wananchi wa bonde la mto Ruhila ili waache kufanya shughuli za kibinadamu katika bonde hilo kwa kuwa limekuwa likitegemewa kama chanzo kikuu cha upatikanaji wa maji kwa wakazi wa manispaa ya Songea. Jumla ya wahanga 803 walifanyiwa uthamini na kuorodhesha katika jedwali la malipo ambayo yalifanywa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza mwaka 2018 serikali ilitoa shilingi milioni 500 na jumla ya wananchi wapatao 361 walilipwa fedha hiyo, fidia hiyo. Mwaka 2019 serikali ilitoa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1.41 na jumla ya wananchi wapatao 442 walilipwa na kukamilisha idadi ya wananchi 803 ambao walikuwepo kwenye jedwali la malipo. Baada ya malipo hayo, zoezi la uwekaji wa alama katika eneo lililotwaliwa lilifanyika. Wakati wa ulipaji wa fidia awamu ya kwanza na awamu ya pili, jumla ya wananchi 207 walijitokeza na walijiorodhesha malalamiko mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuachwa katika jedwali la malipo ya fidia iliyolipwa na
Kuna malipo ambayo yanatolewa, wahusika na malipo haya wakipata hizo fedha wawe na matumizi mazuri na sahihi. Kama alivyosema, ofisi yangu ya chama mkoa leo imeshapokea wananchi kadhaa wanakuja kudai fedha ilimeisha, wanataka hela nyingine. Inaonekana hela ile ilikuwa ndogo, na wamewapata mwanasheria wa mitaani, yani mabushi lawyer. Ambia nyinyi hela hii ndogo.
Mheshimiwa Waziri, ni kweli kwamba fedha kwa binadamu yoyote huwa hazitoshi. Tuna experience hapo Mwenge Mshindo, watu wamelipwa kabisa na EPZA, lakini hata leo Mheshimiwa Waziri, kuna watu wameenda kulalamika kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa kwamba ile pesa imeisha, kwa hiyo wanataka kuongezewa pesa nyingine.
Baada ya kupata fidia hiyo, baadhi ya wanufaika wameshukuru serikali kutimiza ahadi yao licha ya kusubiri miaka 21. Hivyo wameiomba serikali kutengeneza utaratibu wa kulipa fidia mapema pale wakihitaji eneo kutoka kwa wananchi.
Sikosei, tarehe 24 ulituma wataalamu wako kuja kuwahakiki wananchi wanaostahili kupata hii fidia na kiasi wanachotakiwa kulipwa. Zoezi lile lilifanyika vizuri na hakutokea hitilafu yoyote. Lakini nieleze mbele yako na mbele ya wananchi, lile jambo kamati hii lilitupa shida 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 mno. Tena tunaweza kutamka afadhali wasingeonyeshwa kile kiasi, kwa sababu walikuwa na imani baada ya kutoka tu wataalamu wale, baada ya wiki mbili tatu hela yao watakuwa wameipata.
Sasa sisi kamati tukawa tunaonekana kama hatufuatilii. Nikupe siri, iliundwa kamati ndani ya kamati. Kwa hiyo na sisi kamati tuliundiwa tena kamati. Imani ilitoka kwa sisi kamati.
Tunaomba hasa viongozi hawa wakati wanapotaka kuchukua maeneo ya wananchi kwamba wawe na fedha ili wananchi wasipate usumbufu miaka mingi ndio kupata fidia zao. Tunaomba serikali ifanye hivyo, wana fedha ndio washughulikie, hatimaye wananchi wapate hela zao.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.